Again, wananiita Zaki the Prince, by the way, you know, John Nene, Homeland TV in the second session tumekuja kwa ajili yako. Leo tumepita pita kita fulani hivi, tumekutana na MACHALI WATUNDU. Eh bana, tunataka kupiga nao ma story, tukitaka kujua yapi wanafanya, yapi wanataka kuyatenda mbele, au sio? Nataka nipige nao story mbili tatu. Eh bana, mimi naitwa Zaki the Prince mwanangu, naitwa
Yeah, hapo hivi ni MACHALI WATUNDU mzee ya Rastafari. Me have to say that. Thank you for everybody. Me have to say that. Thank for this Homeland TV. Me have to say that MACHALI WATUNDU that big combination. So me give it thanks and refresh for all the fans. You know.
Only fast niggas that support us our movement in this street, man, you know.
Yeah.
And we are gonna stay for the noise maker since we are born. Then we grow up and we're going to be the father of the father, you know.
And this is another interview so exclusive, so you have to stay tuned with my boy, what your name?
Zaki the Prince, eh?
Yeah, man. This is another interview, so you have to listen for this. Yeah, man, MACHALI WATUNDU hapo baba ni mwendo kuendelea kusubscribe bere ya berere mzee.
Hapa hivi Jose Jijo hapa TZ, Jose G underscore TZ, nakutana na MACHALI WATUNDU underscore hapo fasi duasi, unazama Insta, unazama YouTube, kila fasi ndo tuanze piga story na kuaje buda.
Maelekezo. Yeah, man, mastori.
I say full baba. Bene, mimi nataka kujua mambo mengi sana kutoka kwenu. Katika swala fulani hivi la mziki. Mziki wenu nimesikia mmeanza kuanzia 2010. Bana, ngoma yenu ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Yani before watu tulikopo kwenye game, yani kila mtu alikopo yuko na mambo yake unajua. Jose alikuwa na track inaitwa Niko Mkubwa, kama unasikilizaga Triple A unaweza ukasikia hiyo track. Mimi nilikuwa na track inaitwa Chaliara. Kwa hiyo tulikopogo ni machali, tulikuwepo kwenye game ya Arusha mzee.
Nyie mnaichukuliaje game ya Arusha?
Cha muhimu ni kufanya kazi kali mzee. Si unajua yani kizuri kinajiuza alafu kibaya kinajipendekeza mzee. Kwa hiyo ukifanya kazi nzuri mzee baba.
Hakika hakika hakika.
Mzee.
Mmekuwa na swaga fulani hivi za comedy. Hem, tuambieni imekuwaje, yani kitu gani kiliwafanya mkaingia huko hivyo?
Sisi ni life wetu, lifestyle, sio kwamba ni comedy, yani ndio jinsi tulivyo, yani sio kwamba ni comedy.
Alafu unajua nini?
Yani ulibonga tu akaona ni comedy, lakini mimi sijui kama ni comedy.
Yeah, man. Alafu nini unajua siku zote unatakiwa unafanya kitu anachokipenda.
Yeah man.
Yaani kama watu wanapenda tukifanya comedy tunafanya, na pia tunafanya comedy nini, yani watu endelee kucheki Maudaku Nation. Kuna clip tunaendelea kuzipost na kutakuwa kuna season yani ni tayari imeshatoka ziko episode 5. Kwa watu endelee kufuatilia hapo Maudaku Nation. Yaani unaandika Udaku Nation Kiswahili mzee. Unaendelea kucheki ma clips mzee baba kama zote.
Au unacheki noise maker hapo, the Fextro noise ya Rachuga.
Yama.
Ukicheki noise ya Rachuga hapo unaweza ukakutana na mambo mob deep ambayo yanahusiana na MACHALI WATUNDU. Yeah, ambayo yanahusiana na sasa hivi game tunayoiendesha sasa hivi.
Mna uhusiano gani kati yenu nyie na Beneficial?
Beneficial naweza nikasema ni kama ni moja kati ya family members wa KCK Group of Companies. Maana lugha ambazo anazitumia, maneno ambayo anaenda nayo kule duniani, yote yametokea katika ile house ya music. Yale maneno yote yametokea, yani zile words yetu yote yametokea kwenye KCK Group of Companies.
Kama yetu.
Yani ni kama bro wetu ambaye ametangulia, ameenda kusafisha njia.
Yani respect, yani respect sana Beneficial mzee.
Ni respect sana kwa Beneficial kwa pale alipofikia, ameipeleka sanaa pale inapohitajika. Yani sasa hivi tunajua sanaa iko wapi.
Yani Beneficial ni respect, ni kwa sababu Beneficial bila MACHALI WATUNDU hamna mzee. Yani Beneficial amefikisha sanaa ya Arusha mbali, yani kiasi kwamba ukishika mic mahali yoyote unajulikana Arusha. Kwa hiyo inakuwa ni respect, amefikisha sanaa sehemu inayotakiwa, kwa respect mzee.
Yani respect.
Kwa hiyo nilisikia tetesi kwamba nyie ndo mlikuwa mnamfundisha Beneficial baadhi ya maneno.
Kufundishana, siwezi nikasema ni kumfundisha. Maana lazima amezikechi. Ile ni kwamba ni kuishi. Kama umeishi mahali fulani, kama umeishi na Wamasai utajua wanavyosalimiana.
Yani yama, yani moja wa familia kisikia.
Kama ni, yani yeye alishaishi na hawa watu wote hawa majomba jomba, sijui KCK sijui nani, yani ameshakaa nao. Ndio maana ile maneno akawa nayo. Tulikuwa naye karibu sana.
Na kuna clip nilishawahi kuona kwenye Instagram page yenu mmeiposti mkiwa kwenye ice, mkasema kwamba sisi bana ndo walimu wa Beneficial. Vipi Beneficial alikomentije? Alikomentije? Yaani nyie ndo nilisikia neno kama sisi ndo walimu wa Beneficial, imekuwaje?
Isemaje hiyo, mnieleweshe, hebu iseme tena.
Kumbusha tukumbuki kidogo.
Mwaka jana, ni mwaka jana Nakumbuka mwaka jana mwezi wa katikati mlituma clip kwenye Instagram page, mkawa mnaongelea kuhusu swaga za Arusha, alafu mkasema kwamba nyie ndo mnamfundisha nani Beneficial baadhi ya maneno, mlikuwa mnapiga zile slang zenu.
Hizi slang sisi tunaweza tukasema tumezaliwa nazo. Yaani hapa tumezaliwa nazo. Hizi slang kutoka ule unavyozaliwa, unavyokuwa, una grow up. Yule ni Mchuga bana. Yule ni mtu wa Arusha. Mtu wa Arusha lazima anaye spirituality ya Arusha, anaielewa Arusha vizuri. Huwezi ukasema umemfundisha mtu maneno yale ya Kichuga. Yaani ile ni katika vaku vaku, leta nikulete mvute mpeleke akikataa mkali.
Mkalisha chana naye.
Hiyo hapo imeisha.
E bana, mnipeni zile moja mbili tatu zile slang za Chugastan kwa sababu Chugastan inasikika sana. Nataka nizipate hizo moja mbili tatu mkitoa shout out kwa Homeland Media na TV.
Omlanse fiance tuso na kanse kama wonse wanasikilinse ifyanyo unajunyo.
Ilo tingalo.
Yaani tingaloli hapo hivi.
Umlelo ani ni kamlo ani yo maelekelo molo ani wakalo anatilo ani kila stilo mzee kimastilo.
Wanaelelo kama vile na julo bamnyoli.
Kimarilo unajulo. Wakalo kama olo mzee umlalo hapo miafealo mkalo wakalo ana raslo.
Nzakuzilo na limaikilo lireflo na alo mzee skilo sijui analitalo lipeleke kwa fyanyo emlilishiklo kwenyo kwenyo bamnyo ila milenyo kweli yo mlanyo fyanyo hiyo anyo umesonyo mkanyo bamnyonyo.
Mzee. Nikuelelo. Maelekezo ni kabanyo mzee, Umlalo TV nyo mzee, tuendelee kusikilinyo.
Waendelee kusubscribe hapo hivi.
Sunajua nyo maelekezo ni monyo amnaga mbili kwenye mode mzee. Simelise maelekezo, yani maelekezo SMS.
Yani mode ni mode. Mode ni mode, unaelede mkade wa the KCK Group of Company ode. Tuko na wakade kama ode, subscribe.
Endelele kusubscribe machali watukse
Machali wa Tukse Laanse Instagram.
fiance.
Mbona kama vile sometimes nyinyi mnakuwa mna vita, mbona siwaelewefi?
Vita gani tena?
Baba, vita vya pili vya dunia yani.
Maji maji. Vita pili ya dunia baba.
Hamnaga ushikaji, usiogee mshikaji sana.
Unaona mbogo poko kukopa madeni, yani kama unakuwa yani umekaa alafu unafikiria kwenda wewe unapoenda kwenye mawingu. Yaani kama unaamka asubuhi afu unapita sehemu hujui, yani lazima ujiulize.
Ndio hivyo yani unaweza ukaambiwa yani kwa mfano kama ngwembe mchomolea jembe.
Yaani
Hiyo ni mesali yani ile.
unaweza ukapewa hiyo mesali moja, hata mtoto anaweza akaja akakuuliza lisemwalo, unamjibu mwambia alipo.
Utajibuje?
Dingi baba hapo mimi sijaelewi.
Yaani mtu akikwambia akikupa mesali lisemwalo, unamwambia alipo, yani ni stories za wambea yani.
Lisemwalo ni masnichi.
Masnitch.
Yani hiyo ni ma interference unajude.
I say nashukuruni sana kwa muda wenu wanangu. I say appreciate sana wanangu, mimi nawaaminia sana I say. Oya, endelea kutembelea Homeland TV upate update za kila siku. Usisahau kusubscribe down there. Kila siku nitawapa story mpya za washikaji wengi sana. E bana, hawa madogo wanafanya kitu kali sana kwenye mziki wao. Unaendelea kutembelea kwenye YouTube channel zao, unapata ngoma zao kali, wanapiga ngoma sana hawa mashikaji, wana rap sana. Video zipo hewani sasa hivi, ingilia tu YouTube alafu kimbiza na wanaitwa Wachali Watundu.
Labda tuseme hapo kama hizo machannel za kusubscribe ambazo unaweza kukutana na mavitu ambao ni Tronics ya huko Chuga. Kwanza ukitembelea Machali Watundu, unatoka hapo. Unazama kwa Joseji _TZ, unatoka hapo. Unazama kwa mkali wanyu hapo Dogo Tundu. Unacheki mbishe, unapita hapo, unatoka hapo unaingia hapo Noisemaker. Hapo Noise ya Rachuga unazama unakwara kila mbishe. Unatoka hapo unamzamia huyo Defextro, Def Jam, Def Jambazi, Def kila mbishe. Unatoka hapo unamzamia huyo Bob Lise ambaye ni Bob Lim _TZ. Unatoka hapo unaingia unakutana na huyo mwamba huyo sasa hivi anakuja na yeye na burume lake huyo anakuambia Femo Mane Dafe. Yani hiyo ni mavichwa ambayo iko Noisemakers zinakuja soon. Hii hapa.